Shikamoo. Huku tuko wazima za huko. Ya, huku tunaendelea salama, sijui nyie huko. Ya, kuhusu kile kiwanja ambacho tulikuwa tunakaa pale nyumbani eh. Shangazi tena kafanya nini tena? Shangazi kafata nini tena pale mama yangu? Una anaharibu bana. Sasa nataka pesa ya nini? Kwani nataka auze kiwanja cha kwake? Wapi? Cha ndugu yake wapi? Hata kama cha ndugu yake, hata kama baba yetu sawa ni ndugu yetu, lakini akumbuke kwamba sisi ni watoto wake. Yaani sisi tunamuita shangazi tu yani kwa heshima tu. Sasa yeye si anaye sana mji wake na yeye sana mji wake. Ah, hamna bana mama, hiyo sio nzuri bana. Sasa nataka huyu auze, je, wewe utakaa wapi? Na sisi wenyewe tunakaa wapi sasa? Ah, hiyo sio nzuri bana. Yeah, mama hiyo sio nzuri. Hiyo hata sijaipenda mama yangu, hiyo sijaipenda kabisa. Hayo sio maisha mama yangu. Ah, kwa mama na wewe unataka kumwachia kiwanja. Alafu akae wapi sasa? Ah, huu ni usenge, huu ni usenge. Tena hebu mwambie shangazi, hebu kwani yuko hapo huyo shangazi yuko hapo? Hebu mpatie simu, mpatie simu, mpatie simu. Shangazi, shikamoo. Nzuri za huko. Huko tuko salama tu mama. Ah, shangazi bana, hapo unazingua bana. Kwani sisi sio watoto wako bana shangazi? Sasa ukiuza kiwanja mama yetu ataenda wapi? Kivipi? Kivipi mama, shangazi kivipi? Kivipi? Ah, hiyo sio nzuri bana, hiyo sio nzuri shangazi, sio nzuri kabisa. Yaani hiyo sio nzuri kabisa. Sasa haya mimi na kaka yangu wadogo zangu wataenda wapi? Ah, shangazi hiyo sio nzuri shangazi. Yaani wewe shangazi bana, sio nikwambie tu lakini utafanya mambo ambayo sio, yani mpaka hadi milioni ngapi? 5. Acha, shangazi milioni 5 kabisa kwa hali ya sasa hivi kiwanja gani cha milioni 5? Kiwanja gani cha milioni 5? Kiwanja gani? Cha kwetu. Na una cha kwako shangazi au? Ah, shangazi bana unaharibu bana. Milioni 5 sio. Yaani mimi siwezi nikauza milioni 5 afu mama yangu akamaliza akakoswa pa kukaa. Sasa mama yangu atakaa wapi? Kwako. Kwa shangazi umeamua uuze kiwanja chetu ili mama yetu aje akae kwako. Je, na sisi tunakaa wapi? Kwako. Ah, we shangazi kwa kweli wewe umeamua shangazi yangu, lakini sio maisha shangazi yangu. Kwa hiyo bana kuuza hicho kiwanja bana hadi mimi nije, ndugu zangu waje, tuelewane vizuri, lakini haiwezekani shangazi, hata kama wewe umeamua hivyo. Kwa hiyo ndio umeamua tu. Kwa hiyo wengine hawataki, sio? Mm. Baba mdogo umeshamshirikisha hilo jambo. Sasa kwa nini? Kwa nini unajiamulia wewe mwenyewe? Kwani hebu acha mambo bana. Hata baba alishaga fariki sawa, hata kama alishaga kufa sikatai, lakini kusema kwamba eti kiwanja uuze kisa baba yetu alishaga fariki. Kwa nataka sisi tuwe matoto yatima, yaani tuwe matoto yatima tena mara ya pili baba. Ah, hiyo sijaipenda shangazi. Ah, hamna. Hamna, sikubaliana hiyo. Labda umpigie bla zangu Dachi. Labda anaweza kukupatia labda ushauri mzuri sana. Labda mimi umeniona labda mimi labda ni mdogo sana, kwa hiyo umeona hebu mpigie blaza Dachi hapa, labda ndo naweza labda mkao. Hebu mrudishie kwanza mama simu kwanza, maana wewe shangaza hata siku kabisa. Hebu mpatie mamangu simu hapo kwanza. Eh mama. Nimemsikiliza shangazi anavyosema. Yeye anadai kwamba eti anataka auze kiwanja eti milioni 5. Sasa milioni 5 anataka ipeleke wapi milioni 5? Hmm? Kwa kipi? Ah, hayo maisha hamna. Hayo maisha yalikuwa ya zamani sana, tena wale wajinga. Unaona? Yaani wajinga wajinga wale zamani ndio walikuwa wana control akili zao, watu wanauza vitu, uza ng'ombe ufanyie hivi, afu pesa inamaliza yani pesa inaishaisha tu. Kwa hiyo ndio anataka na sisi watoto wa 2000 sasa hivi atuteka akili na sisi. Sisi sasa hivi sio wapumbavu, sio kama wa zamani. Hivi mbona shangazi anaonekana wa zamani? Ni wa zamani eh? Okay, sawa mamangu, haina noma.